Waafrika wanatushangaza sana. Waafrika hawawezi kushikamana hata kidogo. Waafrika wetu mabepari wanaungana mabepari kukabili mwenye maskini, wanaungana. Lakini maskini wa Kiafrika hawaungani hata kidogo hivi. Hawaungani hata kidogo. Ukiwauliza kwa nini tusiungane, wanasema mnaweza mkakubaliana tu, mkakubaliana kwenye meza, mkakubaliana kwamba sisi ni wamoja, lakini mkitoka pale ni kila mtu anawaza la kwake. Waafrika wana njaa zinazohamishwa kichwani kwao. Wana mambo ya ajabu sana. Wamarekani wale wana ni mataifa makubwa duniani. Wanaungana, vinchi vidogo vidogo wanaungana, vinchi vidogo vidogo wanaungana.
Tunapotekeleza majukumu yetu katika kujenga taifa letu, tuna wajibu kushikamana na kushirikiana kwa Watanzania wote. Kulipa kodi ni wajibu. Nchi yoyote duniani inayojenga dhamira ya kujitegemea, ni wajibu wananchi kuhimizwa kulipa kodi.
Ndugu zangu, penye ukweli lazima tuzungumze ukweli. Nimekuita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuita pamoja na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam na wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kujitathmini kwa nini mkoa wa Dar es Salaam umeshuka kimapato. Nasema haya ndugu zangu kwamba mapato ya serikali ndio yanayojenga taifa letu. Hatuwezi tukawa na watu ambao wanaingiza mapato na hawataki kulipa ndani ya serikali, wanatengeneza ile selfishness. Ndugu zangu, nazungumza haya sincerely from my spirit. Lazima tuzungumze ukweli, na tumechezewa mno. Takriban miaka kadhaa watu wanazungumza maneno matamu, na Watanzania tunaaminishwa kwa maneno matamu, hatuwezi kufika. Ndugu zangu, lazima tubadilike.